Gavana wa Bomet Isaac Ruto alisema kuwa yuko kinyang'anyironi kuwania urais ifikapo mwaka 2022. Kama unasema katika runinga kuna Twitter handle yetu hapo ama hashtag yetu samahani, Ruto versus Ruto. Je, ifikapo mwaka 2022 kati ya naibu rais William Ruto na gavana Isaac Ruto, nani awanie kiti cha urais? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 au hashtag yetu katika mtandao wa Twitter hapo Ruto versus Ruto, alafu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Lakini kwa taarifa nyingine, nimeridhika na wadhifa wangu kama naibu rais kwa sasa. Ni matamshi yake naibu rais William Ruto alipokuwa akiuza sera ya muungano wa Jubilee Alliance licha ya upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya viongozi eneo la Bonde la Ufa. Rais Uhuru Kenyatta naye pia aliwataka viongozi kujitenga na ushawishi wa kila leo na badala yake kuleta manufaa kwa ujenzi wa taifa.
Hapo wanasema ya kwamba Yehoshafati.
Ni katika shughuli ya kuchangisha pesa katika kanisa la African Inland Kapsabet pale Rais Uhuru Kenyatta alionyesha kukerwa na jinsi baadhi ya viongozi wanajipigia upatu badala ya kupanga mikakati ya kuboresha maisha ya Wakenya.
Kazi haitengenezwi na vita. Nendeni mkatafute wenzenu wa National Assembly, sit and talk. Lakini ukija sasa kusema umetangaza vita na nani? Na utasaidia nani? Hiyo ni nini? Eh? Wewe Mandago huwezi kusema ati unatembea na Senate. Hawa wajumbe ni wako pia. You sit together and you find a solution to the problem.
Kuna watu ni mashujaa ya kugawanya watu na kupiganisha watu. Nyinyi kaeni kona hiyo, nyinyi ni wa kabila ile, nyinyi ni wa dini ile, nyinyi ni wa sehemu hii. That is their politics. Our politics is the politics of uniting the country so that we can take Kenya forward.
Uhuru akiwashawishi viongozi kujitenga na siasa za kujaribu kunyakua wadhifa baina ya wabunge na maseneta na kuwataka kuwa mfano mwema utakaoleta umoja.
Leo kotini, siku ingine ni podium kutukana huyu, si mjumbe amefanya, seneta amefanya, tutawaonesha nani mkubwa. Wakenya hawana haja na nani mkubwa, wanataka kuhudumiwa na wa viongozi wao. Hakuna kitu ingine. Find a way. There is a solution to everything. There is a role for the Senate, there is the role for the National Assembly, there is the role for the governor, and there is the role for the national government. We need one another.
Vilevile, naibu rais William Ruto alisema kuwa ameridhika na uongozi wake kama naibu rais pamoja na kuuza sera za muungano wa Jubilee, akiweka bayana kuwa wana kila nia ya kushika uongozi wa nchi kwa miaka kadhaa ijayo.
Watu unasikia wanapiga gumzo mtaani hapa kusema oh, ati hawa watu wako na sijui nini story. Sisi tumeamua vile tulikubaliana na wewe, chama ya 2017 ni Jubilee Alliance Party. Tunaunganisha URP na TNA na Ford People na ile basi ya Kiraitu na GNU ya kina Kiunjuri na hiyo ingine, tuweke pamoja, tuunde chama ambayo itaunganisha Wakenya wote, tuwe chama moja, taifa moja, tupeleke Kenya yetu mbele.
Lazima ibadilishwe kutoka ile uongozi ya zamani ya kutafuta ukubwa. Lazima uongozi, the leadership of this country needs to be changed and calibrated so that people can accept to follow leadership that is based on focusing on delivery for the people of this country.
Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.